Changamoto sana. Wasanii wana changamoto, ni wazito sana, na ili uwasaidie, ili uwe nao, lazima uwe na moyo wa hali ya juu sana, kwa sababu ni watu kwanza hawana fadhila, pili hawana shukurani, ni wachache sana wanaoshukuru,
Ni majonzi na masikitiko makubwa, kila mmoja akimlilia Mussa Babaz, promota wa mziki na mdau mkubwa wa masuala ya kiburudani East Africa, na huyu alikuwa akiishi nchini Kenya na makazi yake ilikuwa ni huko na familia yake ilikuwa ni huko, na siku ya Jumatatu amefariki dunia inavyodaiwa akiwa nyumbani kwake, na mazishi yamefanyika Jumatatu hiyo hiyo majira ya saa 7 mchana katika makaburi ya Bakarani huko nyumbani kwao, na kila mmoja amekuwa akiposti, hasa wasanii wa mziki wa Bongo Flava, wengi wakijiuliza huyu ni nani, na wengi wakidhani ni Mtanzania, lakini ni Mkenya na alikuwa anafanya biashara zake za mziki East Africa, lakini pia alikuwa ni mfanyabiashara, na huyu alikuwa karibu zaidi sana na Chief Kiumbe, mdau mkubwa mwingine wa mziki kutoka nchini Tanzania, na amefanya shughuli za mziki kwa muda mrefu sana. Lakini pia kwa nchini Tanzania wengi wamemtambua pia kupitia baadhi ya ngoma za wasanii ambazo amekuwa akizifanya ama akishirikiana nazo kama kuzipromote, lakini pia kuwekeza akiwa kama manager. Lakini katika kundi la mziki la Rostam akiwemo Stamina pamoja na Roma ameshiriki kwa kiasi kikubwa kuwa kama founder wa kundi hili mpaka mafanikio yake, mpaka albamu mbili zinakuwa zinatengenezwa ndani ya mikono yake kwa juhudi zake, na kama unavyoona mchango wake ni mkubwa sana. Lakini pia kuna wasanii wengi amewashika, kuna Jay Melody, kuna Chege Chigunda, kuna wasanii wengi sana, na wengi wanasema alikuwa na roho nzuri ya kusaidia. Alikuwa ni mtu ambaye ukimlilia shida anakusaidia, na alikuwa ni mtu wa hivyo, mtu wa watu, mtu ambaye alikuwa anasaidia na kuhakikisha mambo mengi yanakwenda. Lakini pia kikubwa zaidi alikuwa pia ni mtu wa dini. Ukiangalia peji yake ya Instagram, jinsi alivyokuwa akiposti baadhi ya vitu, lakini pia hata baadhi ya ongea zake kwenye na waandishi wa habari, lakini pia na wadau mbalimbali, alikuwa anahimiza masuala ya Mwenyezi Mungu zaidi. Alikuwa ni mtu Muislamu huyu, na alikuwa anahimiza masuala ya dini sana, kuswali na nini, kupendana na upendo, kusaidiana, na zilikuwa ndo kauli zake kuu hizi. Lakini pia alikuwa anaipenda sana familia yake, mke wake Jamila, lakini pia na watoto wake. Ana mtoto wake mmoja ambaye alikuwa amefanana naye sana, huku mara nyingi alikuwa akimshukuru Jamila kwa kumzalia mtoto ambaye amefanana naye copyright kabisa. Naona hivyo, lakini ndio maisha yake ambayo ameishi duniani na kuacha alama kwa namna moja au nyingine. Unachoambiwa ukiondoka duniani utaacha nini? Watu watakukumbuka kwa lipi? Ni upendo na mambo mema mengi uliyoyafanya. Babaz ameacha upendo, na kwa wadau wengi wanamzungumzia kwa mazuri kutokana na makubwa aliyoyafanya. Lakini pia ipo baadhi ya interview ambayo tuliweza kufanya naye tukiwa mkoani Tanga katika tukio la Chuchu Hans la Mamisi, na aliweza kuzungumza mengi sana kuhusiana na wasanii aliowasapoti na namna jinsi yeye anavyowapokea zile feedback za wasanii, namna wanavyo kutokuonyesha heshima na nini. Lakini mwisho wa siku mengi mema ameyafanya, lakini tuendelee kumwombea kwa mazuri na kwa sapoti yake kubwa aliyofanya kwenye muziki wa Bongo Flava. Na bila shaka kila msanii na wengi waliompost wataendelea kumwombea kwa sababu amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Na kuwekea clip hii ambayo tuliwahi kuzungumza naye akiwa Tanga kuhusiana na wasanii na sapoti yake kwa wasanii. Jina langu ni Yasini Ngito ambaye nimekuletea ripoti hii kutoka Bongo5.
wanakuwa na discipline ya kutosha. Kwa hivyo mziki ili ufanikiwe, kwanza kabisa lazima ujue kwamba this is business, kwa sababu kuna watu wanaimba kwa ajili ya umaarufu, kuna watu wanaimba ili wapate mademu, kuna watu wanaimba ili hivyo, lakini kuna watu wanaimba kama biashara. So unapofanya biashara, nafikiri lazima uwe very keen.
Sawa, na chengine, toka umeanza kusimamia wasanii, ni kitu gani ambacho ulikutana nacho alafu kikakufanya ukatamani kabisa kuacha kabisa kusimamia wasanii?
Sawa, wasanii wana changamoto sana, wasanii wana changamoto, ni wazito sana, na ili uwasaidie, ili uwe nao, lazima uwe na moyo wa hali ya juu sana, kwa sababu ni watu kwanza hawana fadhila, pili hawana shukurani, ni wachache sana wanaoshukuru, kwa sababu msanii utamsaidia, lakini kesho na kesho kutwa utamkuta kwenye redio anakuzungumzia mabaya, Amesahau mema 1000 uliomfanyia, kosa moja litafanya akuzungumze vibaya sana katika media. Kwa hivyo mi naona hakuna haja ya kusahau wema uliofanyiwa na mtu, kwa sababu mtu anapokufanyia wema 1000, kosa moja kwenye 1000 ukitoa inabaki ngapi? 999.
999.
Sasa 999 kweli unaifananisha na kosa moja?
Hapana. Sasa turudi kwenye issue za mamisi kidogo.
Haiwezekani.
Watu wengi huwa wanachukulia issue za mamisi kama tofauti, labda wanafanya mambo ya